Karibu sana katika sehemu ya 17 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Yasinta Waniliza. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Lovi Pius Kijogoo anayepatikana kwa WhatsApp namba ya 0757238304 na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda. Simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment wanaopatikana kwa simu nambari 0712505163. Unaweza kuipata simulizi hii na nyinginezo nyingi zinazoandaliwa na Simulizi Mix Entertainment kwa kudownload application ya Simulizi Mix Play Store bure kabisa, au kwa kutembelea na kusubscribe katika YouTube channel zetu za Simulizi Mix pamoja na Simulizi Mix 5 in 1. Lakini pia usisahau kabisa kutufollow katika Instagram page yetu ya Simulizi Mix. Sehemu ya 16 tuliishia pale ambapo Yasinta mpango wake wa kutoroka umetimia na alikuwa akimuaga mtoto ambaye aliamua kumwacha pale nyumbani huku Richard akiwa bado hajarudi kutoka kazini. Je, nini kitaendelea? Kwa hayo na mengine mengi, basi ungana nami katika sehemu hii nzuri sana ya 17. Baada ya Yasinta kuongea maneno hayo, alifungua mlango na kuondoka. Hakumwaga mtu yoyote yule. Ndipo akaelekea kule kwa mzee Manyama. Kumbe walipanga waende wakaishi jijini Mwanza ili wamwache Richard akiwa anaugulia maumivu pale Bunda pasipo kumuona Yasinta. Ilipofika mida ya saa 2 za usiku, Richard ilikuwa ndiyo mida yake ya kurejea nyumbani ili akajua familia yake inaendeleaje. Basi akiwa njiani alikuwa akionekana ni mtu mwenye mawazo sana, na asijue ni kwa nini ulimwengu umeamua kumtunuku taji la miiba na kumtwika gunia la maumivu. Kuna wakati ulifika Richard akawa anatamani sana kupata ushauri wa mama yake, lakini haikuwezekana tena kufanya hivyo. Alibaki akijutia na kuwalaani mabinti wasio waaminifu. Richard aliendelea kutafakari huku akijiuliza ni kwa nini kila kidonda cha moyo wake kinapokaribia kupona, Yasinta anatonesha tena pale pale kwenye kovu. Kila Richard alipokuwa akikumbuka kipindi kile akiwa na mama yake, alikuwa akimfariji sana na kumtia moyo pindi anapopata matatizo. Lakini leo mpaka misitu na majani yanamdhihaki Richard kwa tamaa zake zilivyomponza dhidi ya Yasinta, na leo kutumbukia kisimani, yani kajikuta kaingia katika shida ambazo ni vigumu sana kujitoa na kawa wa kutoa machozi tu milele. Wakati Richard akiwa katika tafakari hiyo nzito, hatimaye alifika nyumbani. Kabla hajaingia ndani, alipokelewa kwa uchungu na sauti ya mtoto aliyekuwa analia kana kwamba kang'atwa na mdudu mwenye sumu kali. Ndipo Richard akaingia ndani haraka haraka na kwenda mpaka chumbani, akakuta mtoto kakaa chini na kulia kwa muda mrefu. Alionekana jasho zikimchuruzika na macho akiwa yamevimba sana mtoto yule. Kiukweli Richard aliumia sana alipomuona mwanaye wa pekee yuko katika hali ya kuhuzunisha sana, kana kwamba hana wazazi. Richard alimbeba na kuanza kumbembeleza mpaka mtoto akanyamaza, ndipo akampa chakula mtoto akala kwa haraka sana. Kumbe njaa ilimzonga muda mrefu sana. Richard alianza kujiuliza, hivi huyu Yasinta ni mwanamke wa aina gani? Kaamua leo kumwacha mtoto ndani ili aende kufanya upuuzi wake. Jamani, wasomi wa elimu ya juu, naomba muiona yuko jambo hili katika maajabu ya dunia, kwa sababu si jambo la kawaida kabisa. Muda ulikuwa umeenda sana, ilikuwa yapata saa 5 za usiku. Richard hakuwa hata na chembe ya usingizi kabisa. Mawazo yake yote yalikuwa juu ya Yasinta, mama watoto wake. Kwa hivyo kutoonekana huko kwa Yasinta kulimpelekea Richard kukosa amani kabisa ya moyo na kujiona yuko katikati ya wanyama wakali muda wote wanamgeuza na kumfanya kitoweo. Richard aliamua aende juu ya meza akachukue japo gazeti ili aweze kusoma, akiamini kwamba labda Yasinta atarejea japo kwa kuchelewa. Lakini alipofika tu pale mezani, alikutana na kipande kidogo cha karatasi ambacho kikiwa na ujumbe. Basi Richard alishika na kuanza kusoma. Alikutana na maandishi: naomba usinitafute tena katika maisha yako. Richard aliishiwa nguvu na miguu ikawa inatetemeka. Machozi yalianza kumtoka yakaloanisha ile karatasi iliyokuwa na yale ambayo yalimtibua sana Richard na kujikuta akizungumza mwenyewe.
Mapenzi, mapenzi, mapenzi jamani. Nauliza jamani, mapenzi ni kitu gani? Mapenzi ni ya nani? Mapenzi ni mdudu gani? Nauliza mapenzi ni aina gani ya mmea? Kwa nini ananitenda hivi mimi jamani? Nauliza mizimu ya babu zetu wanijibu kwamba ya mapenzi waliotoa wapi? Nimelia sana Richard mimi. Yasinta ananiliza. Yasinta kaniliza sana. Upendo wangu kwake umegeuka shubiri. Niambie Yasinta wangu uko wapi? Na ni nani kakuiba wewe? Nani kakuchukua ewe waridi wangu, pambo langu na tena mto wangu? Rudi nyumbani Yasinta wangu. Justina anakulilia sana. Kama unavyojua kwamba saizi anatembea. Jamani Yasinta, kwa nini jamani? Naam. Na huo ndio mwisho wa sehemu hii ya 17 ya simulizi hii nzuri itwayo Yasinta Waniliza. Je, nini kitaendelea kwa Richard pamoja na mwanae? Na je, maisha ya Yasinta kule kwa Bwana Manyama yaliendelea vipi? Kwa hayo pamoja na mengine mengi, basi usikose kuungana nami katika sehemu ijayo ndani ya simulizi hii nzuri itwayo Yasinta Waniliza. Lakini pia kumbuka kusubscribe katika YouTube channel zetu za Simulizi Mix pamoja na Simulizi Mix 5 in 1. Na kumbuka kwamba mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Lovi Pius Kejogoo na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda. Mimi na wewe tena tukutane katika sehemu ijayo, sehemu ya 18 ndani ya simulizi hii nzuri itwayo Yasinta Waniliza. Lakini nakusihi kwamba uendelee kuacha komenti yako kupitia YouTube channel zetu na katika story mbalimbali ambazo unapendezwa nazo, basi usiache kukomenti na kuacha maoni yako, na pale ambapo tunakosea basi usisite kuturekebisha. Asante sana sana na kutakia muda mzuri.